Karibu tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Lisha Ubongo. Napenda kukukumbusha kuwa usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Basi tulipoishia ndipo tunapoendelea. Tuliona kijana Imani wakati anatoa simulizi yake, alifikia upande ambapo walienda katika hospitali walipozaliwa wao, na hapo ndipo Mama Neema alikuwa anawapa stori kama ifuatavyo. Mama Neema alianza kwa kusema, ilikuwa ni siku ambayo wauguzi tulikuwa tupo tupo tu kwa kuwa kulikuwa hamna wagonjwa wengi kama siku zote. Basi tukiwa hivyo, alikuja mama mmoja ambaye aliongozana na wanaume wawili na mdada mmoja. Huyu mdada kwa kumtazama alionekana ni mkubwa kuliko yule mama ambaye alikuwa ni mjamzito, mimba yake ilikuwa ni kubwa sana. Walifika kwa pamoja hapo hospitalini kwetu pamoja na mgonjwa wao ambaye naweza sema ndiye mama wa ninyi mapacha. Tulimpokea na kumpeleka katika wodi ya wazazi kwa kuwa alikuwa karibu kuzaa. Katika wodi hiyo kulikuwa na mama mwingine ambaye na yeye alikuwa karibu kuzaa, lakini tukiwa nje yule mdada ambaye aliongozana na mama mjamzito alikuja na kutufuata kisha kutueleza kuwa huyu aliyekuja kujifungua ni mdogo wake na ameongozana na mumewe pamoja na kaka wa mumewe. Ila kuna siri nzito ambayo ipo hapa imefichika, na siri hii ni juu ya ujauzito wa huyu mdogo wangu. Japokuwa hata yeye mwenyewe hajui siri hii, bali mimi na mwanamume wake tunaijua. Aliongea haya huku akitoa kitita cha fedha na kuwakabidhi wauguzi. Dada yule aliwakabidhi wauguzi kitita kikubwa sana cha pesa ili waweze kufanya yale atakayowaambia. Mama Neema alisema hivyo. Aliendelea kwa kusema, naomba mdogo wangu huyu akizaa watoto wake wapewe wazazi wengine, au mtoto wake apewe mzazi mwingine, na mzazi wa kule achukue mtoto aliyemzaa huyu mdogo wangu. Aliongea hivi huku akiwaashiria kuwa wawe na amani, wasiwe na wasiwasi, kwani si jambo la kuua bali ni jambo la kubadilisha watoto tu. Na aliwasihi sana dada yule wakina Mama Neema kwamba walifanya jambo hili kwa weledi mkubwa na iwe siri kati yao na yeye. Siri hii isije ikatoka nje, ili naye pia ameahidi kwamba wakifanya hivyo atawaongezea pesa. Mama Neema anasema, basi sisi tulikubali kufanya alivyosema na tulifanikisha, ila kuna kitu hatukumwambia juu ya tulichokifanya, kwani mama aliyekuwa wodini ambaye hakuzaa mapacha, yeye alizaa mtoto mmoja wa kiume. Tulimchukua mtoto wake na kumpeleka kwa mama aliyezaa mapacha, na kwa mama yule aliyezaa mapacha tulimtoa mtoto mmoja, tulimpeleka kwa huyu aliyejifungua mtoto mmoja, yaani mama mwenye mapacha. Kwa kuwa aliwaona watoto wake tulishindwa kumbadilisha na kumpatia mtoto mmoja, hivyo tulimpa mmoja wa kwake na mwingine ambaye si wa kwake. Ila kwa yule mzazi mwingine alichukua pacha mmoja ambaye si mwanaye pia. Sisi kazi yetu iliishia hapo, ila hadi leo tunajilaumu sana kwa kosa hili, ila tunamshukuru Mungu kwani siku zote tulikuwa tunatamani kuonana na ninyi ili tuwaombe msamaha, kwa kuwa dhamiri zetu zinatusuta sana sana tena sana. Tumekiri makanisani, tumeomba msamaha, lakini bado mioyo yetu ilikuwa haiko tayari kutuachilia dhambi hii tuliyoitenda. Basi leo tunapiga magoti watoto wetu, tunaomba mtusamehe. Ilikuwa tu ni tamaa ya pesa, kwa sababu hali ilikuwa ngumu ya kimaisha. Na mama yule ambaye alikuwa ni dada wa mama yenu nyie mapacha alitupa pesa nyingi sana ili sisi tuweze kufanya jambo lile. Mama yule aliongea mengi na kuonesha kuguswa na kukiri kosa lile, nao akina Abeli walionyesha kumsamehe kabisa. Imani aliendelea kwa kusema kuwa Mimi ndiye yule mtoto niliyechukuliwa kwa mama ambaye hakuzaa mapacha na kupelekwa kwenye familia ya mama wa mapacha, ambapo aliyebakia kule alikuwa ni Abeli, ndiye niliyekuwa naye pamoja hadi leo hii, nikijua kuwa ni ndugu yangu kabisa, kumbe ndiye ambaye alibaki kwa mama yake halisi, nami nilibadilishwa kwake. Ila kaka Alexi alipelekwa kwenye familia yangu, ambapo baada ya miaka 3 tu alizaliwa mdogo wangu Tumaini. Naye Tumaini aliishi na Alexi kwa kipindi chote hadi ilipofika hatua ya Alexi kupata matatizo na kuona ni bora atafute utulivu, kwani alihisi kuchanganyikiwa baada ya kupata ukweli huu. Ndiyo maana bila kujali lolote alijitambulisha kuwa amekufa kama mlivyokuwa mnajua ninyi kwa kipindi chote hicho. Ukweli ni kwamba Alexi alikuwa anapitia wakati mgumu sana wa kuyakubali haya na alikuwa haamini hata kidogo. Aliumia sana na hivyo aliona anahitaji muda mwingi wa kupumzika kuliko kuendelea na biashara zake pamoja na masomo, kwani kipindi hichi ilikuwa ni bado muda mchache tumalize masomo yetu. Kabla Imani hajaendelea, Tumaini na mama yake walianza kulia upya na kupelekea huzuni kutawala mahali pale. Hadi walipomaliza kulia ndipo Imani aliendelea kwa kusema, pindi tulipojua ukweli huu tu, tulikuwa hatuna wa kumwambia, kwani mimi na Abeli hatukuwahi kumuona baba yetu, na kila tulipomuuliza mama aliishia kutuambia baba yetu ni mbaya sana, alikuwa akibadili sana wanawake na hivyo alimkimbia tu baada ya yeye kujifungua. Mama yetu alikuwa akisumbuliwa na maradhi mbalimbali ambayo maradhi hayo yalikuwa sugu kwa sababu alizaliwa nayo. Basi kwa kipindi hicho mama yetu alifariki wakati hatujapata hata majibu ya maswali yetu, na alifariki kabla hatujamwambia chochote juu yetu kwamba sisi tuna undugu na tulibadilishwa tukiwa watoto, kwani mama yetu tuliamini hajui mpaka ile siku anapokufa, na hatuna hakika kwamba dada yake alimwambia au hakumwambia. Tulibahatika kumuuliza juu ya dada yake ambaye sisi tulimuita mama mkubwa. Aliweza kutueleza mama yetu mkubwa anapatikana wapi, ila kwa bahati mbaya sana baada ya yeye kufariki mama yetu mkubwa hakuonekana tena hata leo, na wala hakujali juu ya uwepo wetu. Isingalikuwa mama yetu ambaye alifariki hakuwa na maisha mazuri ya kifedha, pengine leo hii tungekuwa na hali ngumu sana kimaisha, na pengine mngetukuta tayari ni maiti, maana tungejiunga kwenye makundi ya ujambazi na tusingekutana katika hali hii, bali tungekutana tukiwa kwenye majeneza, au tusingekutana wote, ni wachache kati yetu ndo angebaki. Huyo mama yetu mkubwa tunamjua kwa sura, kwa kuwa alikuja msibani na pia alikuwa akija mara kadhaa kabla mama kufariki. Wapendwa ndugu zangu, pamoja na mama yangu kipenzi na mdogo wangu na nyote, bila kusahau ndugu zangu Abeli na Alexi. Huu ndio ukweli ambao ninaujua, labda kwa maelezo zaidi juu ya haya atatupatia mama mkubwa ambaye hatujui alipo ni wapi. Imani alimaliza kuyasema haya huku akimsogelea Tumaini pamoja na mama yake na kuwakumbatia kwa furaha, na hapo ndipo familia nzima ilisimama na kukumbatiana. Swali lililobaki vichwani mwao ni kuwa kwa nini dada wa mama mwenye mapacha alifanya vile na kwa sasa yupo wapi? Swali lingine ni juu ya alipokuwa Tumaini kwa takriban miezi 3 hadi akapotelea porini, yaani msituni. Basi baada ya kukumbatiana na kutiana moyo, ndipo Tumaini naye akapewa nafasi ya kueleza alikuwa wapi na kwa nini aondoke nyumbani bila kuaga, na mbona alirudi akiwa katika hali ambayo haielezeki, kwani Tumaini alishawaelezea wazazi. Baada ya Imani kumaliza na baada ya kukumbatiana, aliwaambia aliyenisaidia alikuwa ni Imani. Sasa je, swali lilikuja, ulikuwa wapi na kwa nini mpaka Imani anakusaidia?
Tumaini akaeleza kilichomsibu kupotea. Tumaini alisema, kuna mwanaume alinitaka kimapenzi nami sikumtaka. Mwanaume yule alitumia nguvu zake kunishawishi mimi kuwa naye kimapenzi, lakini alishindwa kwa kuwa kaka yangu Alexi alikuwa ananipigania kwa kipindi kile. Kaka Alexi hakuruhusu mtu yoyote aninyanyase kimapenzi, na mwanaume huyu alikuwa anaitwa Ayubu. Alimchukia sana kaka yangu kwa kuwa alihisi yeye ndiye chanzo cha kumfanya asiwe na mimi. Baada tu ya kaka Alexi kusadikika kuwa amefariki, ndipo hapo mwanamume yule ambaye anaitwa Ayubu alipata uhuru, kwani kabla mwanaume huyo aliyejulikana kwa jina la Ayubu alishindwa hata kunisogelea kwa kuogopa kichapo kutoka kwa Alexi ambaye alishawahi kumchapa siku fulani alipokutwa katika hali ya kumnyanyasa, yaani alipokutwa katika hali ya kuninyanyasa mimi. Tumaini aliendelea kusema, hivyo basi kusemekana kuwa Alexi amekufa ilimpa Ayubu wakati mzuri sana wa kuninyanyasa, na hapo mimi sikuwa tayari kunyanyasika kimapenzi na nilikuwa tayari kutoroka, lakini nilishindwa kwa kuwa sikuwa najua pa kwenda ni wapi. Kwa kuwa Tumaini anasema kwa kuwa alikuwa hayupo tayari kuwa naye kimapenzi, na mambo mengi sana alikuwa anafanyiwa ya ajabu sana na Ayubu, kutishwa na kupewa mambo ya kesi ambayo yeye hahusiki, lakini alishinda. Mwisho hakuwa na wa kumtetea, ilibidi awajuze maaskari juu ya vitisho anavyofanyiwa na Ayubu, lakini haikusaidia kitu, kwani alipopeleka taarifa akizani atasaidiwa, kumbe ndipo alipoenda kuchochea moto, kwa kuwa askari wale walikuwa ni rafiki sana wa karibu na Ayubu. Hivyo walimjuza Ayubu juu ya Tumaini, naye Ayubu alichukia sana na kupanga kummaliza mrembo Tumaini baada tu ya kufanya naye mapenzi, kwani Ayubu alikuwa anatamaa naye tu na si kwamba alimpenda kwa dhati. Ndipo Ayubu alituma watu wake kwenda kumkamata, yaani kumteka. Vijana hawa waliotumwa wengi wao walikuwa ni vijana waliokosa ajira serikalini baada tu ya kumaliza vyuo vikuu. Hivyo Ayubu alitumia pesa yake kuwateka akili zao na kuwafanya hao kuwa majambazi kwa kuwapa pesa ambayo iliwalipa na kuona kuliko kusubiri kazi ya serikali, bora wajikite huko kwenye ujambazi. Basi Tumaini anadai kuwa alikamatwa na kupelekwa kwenye msitu fulani ambao unapatikana Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa mambo mawili: moja, kubakwa na la pili ni kuuliwa. Tumaini anasema alijua haya baada tu ya kukamatwa na kukutana na rafiki yake aliyesoma naye chuo kikuu. Alikuwa akiitwa Mansuri. Mansuri alijiunga kwenye kundi hilo na kuwa kijana jambazi pindi tu alipokosa ajira serikalini. Alipomaliza tu chuo hakuwa na la kufanya, aliona yupo tu mtaani na watu mtaani walimcheka sana kwamba wanampita watu ambao wamemaliza darasa la saba, wana maisha mazuri, yeye amemaliza mpaka chuo kikuu, hana hata ajira, anazunguka tu, yaani ana mianda mianda tu mtaani. Kutokana na utani huu na uchungu huu aliupata, aliona ni bora ajishikize popote ili mradi aingize pesa, dharau dhiishe katika mtaa. Huyu kijana Mansuri baada ya kuona kuwa aliyetaka kufanyiwa hivyo ni rafiki yake ambaye alikuwa akimpenda sana tangu chuoni, aliamua kujitoa kumsaidia, wala hakujali maisha yake, bali yeye alijali usalama wa rafiki yake Tumaini. Ndipo walipoamua kutoroka, na Mansuri aliwaua vijana wote ambao walisubutu kumzuia. Alikuwa mzuri sana katika kupambana Mansuri, kijana ambaye alikuwa na mwili wa kuvutia, sura nzuri, na alikuwa yuko shapu kwenye kuulusha mkono na mateke. Ila wakati anaendelea kupambana, vijana walimzunguka wengi sana, na aliwazuia wote waliokuwa wanaenda kumpiga au kumkamata tena Tumaini.
Na alipofika kwenye upande wa geti alifunga geti na kumwambia Tumaini akimbie bila kurudi kumsaidia. Tumaini anasema alikimbia bila kujua anapokwenda wala bila kujua hali ya rafiki yake kipenzi Mansuri ambaye alimsaidia. Tumaini anadai alikimbia hadi usiku, na usiku ulipofika alikuwa hajui wapi alipo, ila kiuhalisia alikuwa yupo msituni, na alijua hivyo baada ya kujikuta amezinduka na yupo msituni. Anasema ama anamalizia kwa kusema alisalimika alipofika kwenye shamba la kaka Imani, na hapo ndipo alipokutana na kaka Imani ambaye alimuonesha upendo ambao yeye hakuwahi kutegemea kuupata. Hapo ndipo ulipokuwa mwisho wa Tumaini kuelezea, na alikuwa akilia sana, akilia sana, akilia mno kwa kutokuamini kilichotokea. Watu wote walitazamana na kuona kuwa ama kweli Mungu ni mkubwa, tena matendo yake hakuna ajuaye. Kwa pamoja walimshukuru Mungu na kuendelea na maisha ya familia, huku wakimtafuta mama mkubwa wa kina Alexi ili waweze kujua ukweli juu ya kitendo chake kile alichokifanya. Maamuzi walioyafanya ni kuwa Abeli na Alexi waendelee kukaa pamoja hivyo hivyo, pia Imani, Tumaini na Faraja waendelee kukaa pamoja, na ikitokea umepata nafasi kuja kuwatembelea, wasisite kuja kuwatembelea familia yao. Yaani kwa sasa aliyebakia mama wa pekee ni mama ambaye aliwalea Tumaini pamoja na Alexi, na huyo kwa namna pekee wote walimuita mama, kwa kuwa Abeli na Alexi hawakujua baba yao ni nani. Vivyo hivyo kwa upande wa Tumaini na Imani, baba yao alishafariki. Pia Abeli na Alexi hawakujua mama yao mkubwa yupo wapi. Kwa hiyo wote hawa walijikuta wanaye mama mmoja tu aliyebaki duniani na baba mmoja tu ambaye hajulikani yuko wapi. Swali linakuja mpenzi msikilizaji, kwa leo tunaishia hapa. Swali ni je, vipi kuhusu baba wa kina Alexi? Yuko wapi? Anafanya nini? Kwa nini alikimbia na kuacha watoto wake bila kujua wanaendelea na hali gani? Swali la pili, kuhusu mama mkubwa. Mama mkubwa wa kina Abeli, kwa nini aliamua kufanya hivi na kuwaletea matatizo makubwa sana watoto hawa kuishi mbali? Je, vipi kama mmoja angekuwa ni jambazi na mmoja sio jambazi? Si wangemkamata ambaye asiyekuwa na hatia na wangemuua? Swali lingine, vipi kuhusu Mansuri? Alikufa katika kumtetea Tumaini au bado yupo? Na vipi kuhusu Ayubu? Bado anaendelea kumtafuta Tumaini au amekata tamaa? Usikose sehemu ya 5 inayokuja ya The Secret. Ni mimi msimuliaji wako Laurent Alex Chaula, lakini pia ni mimi huyo huyo mwandishi ambaye nimeandika tamthilia hii ama hadithi hii, Laurent Alex Chaula. Asante sana, yani merci beaucoup, nikutakie kufuatilia kwema katika kipindi chetu hiki cha Lisha Ubongo.